Msongamano huu wa malori unakadiriwa kuchukua hadi kilomita 10 za barabara hii. Hii kweli ndio ile wanaita mnyororo. Mnyororo huu unasababisha kuziba barabara kuu za kuingia na kutoka mjini Tunduma. Wenyewe wanaoendesha malori hayo maarufu kama suka wana mengi ya kusema katika yale wanayokutana nayo tangu walipoanza safari zao hadi wanapokutana na mkwamo huu, wanakwama hapo zaidi ya siku 4.
Kuna changamoto kubwa sana. Ukiangalia hapa kama vile mimi nina siku nne. Siku nne. Toka nimetoka yadi kule kuja, toka nimetoka parking kichakani kuja huku. Huku tunalala tongo macho, hupati usingizi, yani unalala unalinda gari. Kama unavyoona unavyofanana, hakuna huduma, huwezi kupata sehemu hata ile kujisaidia, huwezi, unaogopa kwa sababu ukiondoka kidogo wewe unasikia umeibiwa.
Niko hapa Tunduma leo na siku ya tatu. Mpaka saizi hapa naona sijavuka, mpaka saizi hapa tupo kwenye foleni na sijui kama naweza nikavuka saizi au baadaye. Mimi naomba serikali iweze kusaidia hii jamu iweze kuondolewa kwa njia ya aina yoyote ile, kwa sababu hapa tunavokaa hata masuala ya huduma inakuwa ni ngumu kwetu, na chanzo chochote ambacho tunachotaka sisi tufanye kwenda huduma yoyote, yani kama vile toilet, chakula, mahitaji, mara tupo barabarani kabisa.
Je, msongamano huu wa malori unaweza kuibua fursa za kiuchumi na watu wakapiga pesa?
Tunapokuwa na changamoto kubwa kama ile ya malori, manake pamoja ya kwamba ni fursa kwenye biashara, kwa maana wananchi wanapata fursa ya kufanya biashara zao, lakini bado tunakwamisha kwa namna moja ama nyingine ufanyikaji wa biashara kwa haraka. Maanake biashara ili iweze kufanyika kwa haraka na iweze kukua, maanake watu lazima wafanye biashara kwa haraka. Mzigo ambao unatakiwa kusafirishwa ndani ya siku moja usafirishwe uweze kufika kwa haraka, kwa sababu ufanyikaji wa biashara unapokuwa kwa spidi ya namna ndipo tunapoweza uchumi.
Wafanya biashara wa mama kana mama ntilie, hao ndio faida yao, wanauza vyakula kwa hali ya juu, maana vyakula havilali, wanauza haraka haraka sana.
Lakini tujiulize, chanzo cha tatizo hili ni nini? Lenzi hii imebaini magari haya huchukua muda mrefu yakisubiri taratibu za kiforodha kukamilika, chanzo kikitajwa kuwa ni mfumo wa kiforodha wa nchi ya Zambia.
Zambia kutofuata utaratibu wa SGP. Kwa taratibu za forodha, mizigo inayotoka Tanzania kuelekea nchi jirani ya Zambia inapaswa kuvuka moja kwa moja kuingia Zambia bila kusimama upande wa Tanzania. Lakini kwa sasa hali hiyo haipo hivyo. Magari huegeshwa upande wa Tanzania yakisubiri taratibu za forodha upande wa Zambia kukamilika, hivyo kuchangia msongamano wa magari eneo la Tanzania, kwani mawakala wa forodha Zambia wanakuwa hawajakamilisha nyaraka upande wa pili.
Suala la barabara pia linatajwa kama ni chanzo cha msongamano huu, ambazo hazitoshi kuhudumia wingi wa magari yenye mizigo mikubwa haswa kutoka bandari ya Dar es Salaam. Zaidi ya asilimia 70 ya mizigo hiyo husafirishwa kwa njia ya barabara kuelekea katika nchi kusini mwa Afrika.
Msongamano wa malori kwa mimi kama mwananchi umeongeza gharama za maisha kwa wakazi wa mji wa Tunduma. Kwa hiyo tungeomba na mimi ningependekeza kama kulikuwa na bajeti ya kutanua ile barabara yetu kubwa, huenda ingetusaidia na tungepata hizi njia mbadala za kuingia katikati ya mji.
Afya ni swala mtambuka ambalo likikosa usimamizi mzuri katika eneo hili la Tunduma inaweza kuwa tatizo kwao na taifa kwa ujumla wake.
Huu ni kama mwendelezo kwa kuzingatia kwamba awali kulikuwa kuna mlipuko wa ugonjwa wa monkeypox uliotokea mara ya kwanza, lakini kufuatia milipuko ya magonjwa mengine ambayo yalikuja hapa katikati, kulikuwepo na taarifa za kuwepo ugonjwa kama Ebola kwenye nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini juzi kati hapa kumekuwa kuna mlipuko wa ugonjwa ambao unajulikana kama Marburg. Kwa hiyo namna ya mapambano yetu katika mpaka wa Tunduma, tunaishi mwendelezo wa zile jitihada ambazo zilikuwepo mara ya kwanza, kwa kuzingatia kwamba kuna maboresho ambayo madogo madogo ambayo yanaendelea. Tunaboresha sehemu ndogo ndogo, lakini kimsingi ni kwamba zile zile afua ambazo zilikuwa zikitumika mara ya kwanza tangu wakati wa monkeypox ya kwanza ndizo ambazo tunaendelea nazo mpaka sasa hivi.
Barabara ni nyembamba, unapaki pembeni ya barabara, mwingine atoka pembeni na amechomoa. Kupishana gari hazipishani. Ndio ni shida tupu yani.
Shida tupu ni moja ya sababu inayosababisha ajali kama hizo.
Sababu hapa ukitaka chooni lazima unakuta unatoka hapa unaenda umbali mrefu ili uende chooni. Kwa hiyo kitu inakuwa sio vizuri, na sisi tunazidi kukaa hapa na sisi na hela zinazidi kutumika.
Kwenye eneo la uchafuzi wa mazingira, hawa ndugu zetu madereva malori, kwa kweli eneo hilo linaleta athari kubwa, kwa sababu wamekuwa wakikojoa bila utaratibu. Mtu anashuka kwenye lori lake anakojoa kwenye tairi.
Lazima suluhu ipatikane. Hili jambo haliwezi kudumu milele. Sasa ipi ni suluhu ya kudumu katika mpaka huu maarufu?
Changamoto kubwa tunaokabiliwa nayo ni ufinyu wa barabara kuu itokayo Tunduma kuelekea Mbeya, lakini tunaamini kwamba ujenzi wa bandari kavu unaweza ukatoa suluhisho la foleni, na tayari katika eneo la Katete katika kata ya Mpemba tayari tumeshakwisha twaa eneo. Kwa hiyo hayo ni utatuzi wa muda mrefu. Kwani kwa utatuzi wa muda mfupi tunaamini kwamba ujenzi wa barabara za changarawe pembezoni mwa barabara kuu, na kazi hiyo tayari tumekwisha wasiliana na wenzetu wa TANROADS na ameshaanza kazi. Baadhi ya maeneo tayari zile barabara zimeshajengwa.
Msongamano huu wa malori pia unaweza kuwa chanzo cha msongo wa mawazo kwa madereva na afya ya akili nayo ikaingia hatarini. Matokeo yake tukashuhudia ajali za barabarani zinazoweza kuzuilika. Lenzi hii imemulikwa na Dickson Kapungu, kuandaliwa na Marco Kilo na kusimuliwa kwako na mimi. Hiyo kutoka Tunduma.
Ndio. Sikia balaa hilo eh? Sasa tatizo moja limetengeneza matatizo mengine.
Ndio bana.
Tumeanza tatizo la masuala ya kiforodha kwamba ule mchakato ule umechukua muda mrefu upande wa pili kule nini foleni. Lakini sasa tumeanza kugeukia masuala ya afya sasa. Huku na huku maambukizi sasa. Unajua wewe madereva nao. Madereva kama muda mrefu pale wanakaa nao bwana nao ndio wanaongoza kwa kuacha kopi pale. Kwa tatizo moja ambalo limetengeneza matatizo mengine ya kijamii sasa na kuathiri watu wa eneo lile. Kiasi kwamba sasa Tunduma, moja hapo kati ya sifa ambazo wanasema bwana Tunduma sifa moja hapo kwenye kiwango cha maambukizi ya VVU ipo juu. Na kwa mujibu wa watafiti ni kwamba mwingiliano huo wa watu hususan hawa wasafirishaji inasababisha pia kama chanzo kimojawapo cha ongezeko hili linalotajwa kuwa juu zaidi katika eneo hilo.
Nasikia pia kuhusiana na msongamano unasababisha, wakati mwingine tunajiuliza kwa nini ajali zinaongezeka, kumbe watu msongo wa mawazo. Madereva tumekaa pale
Mpaka hata umesahau unaenda wapi?
miezi mpaka unafikiria jamani, nilikuwa naenda wapi? Au hapa ni nyumbani.
Nyumbani hapa.
Wale malori nakumbuka siku hizi wanaweka kabati kwa chini pale lina vitu vyote, vyakula, mchele, nyanya, mpaka vinaisha, mtu yupo.
Jipikia kidogo nini. Naisha yuko pale.
Kinamaliza chakula changu chote na
Na wanakoenda nakwambia ni pale hata nusu hujafika.
nusu hujafika.
Safari hiyo.
Niko pale pale.
Kwa bila shaka kuna haja ya kuchukuliwa kwa hatua za haraka na dharura kama ambavyo waliwahi kufanya mwaka uliopita. Mwaka jana waliwahi kufanya hiyo serikali. Wakaamua tu. Kafanya operation moja pale maroli 5500 akavuka ndani ya siku 10.
Ndio Yesu anasema kumbe inawezekana.
Mambo sio mengi. Na hata kuna baadhi ya madereva pia wakiwasikia wanasema bwana sasa badala ya kukagua kila roli, kwa nini asitumike saizi ni za kiintelijensia kwamba waangalie kile ambacho wana mashaka nacho ndo wakague. Yale mengine yale wenzangu na mimi wewe nini, kwa sababu wanaamini kuna namna nyingine bora zaidi. Inawezekana hata wale wataalamu wakaguzi wa kule basi wakati wako kwenye foleni basi wapite pite huku waangalie zile ambazo zinaona hizi zina haja kupita kwenye mashine zao zile za ukaguzi zaidi, basi zitengwe zile ambazo hazina haja hiyo, basi zifunguliwe upande wa pili ziruhusiwe kuvuka ili kusiwe na msongamano na mwingiliano muda mrefu ambao wanakwama pale. Sasa hii mara ya pili leo tunazungumza. Bila shaka sasa kuna haja ya kuwatafuta wenye mamlaka kuzungumza nao kuona namna ambavyo wanaweka mchango wao kuhakikisha upande wa pili nao unakuwa safi kama mambo yalivyo upande huu wa Tunduma. Bado sio shida. Nakwambia shida huko upande wa pili pale.
Ndio pili.
Na wana taratibu zao na lazima tuheshimu.
Lakini sasa taratibu ambazo wao pia wanazizingatia zinapaswa pia kuangalia mazingira halisi ya wale ambao ni wasafirishaji wenyewe, sasa madereva na wale wote ambao wanapatikana upande huu ambao wanakwama. Kiuchumi pale wajasiriamali wadogo wananufaika kidogo kwamba biashara hakika tutauzia wa mamalishe nani, tutauzia uzia, lakini sasa kwa athari za muda mrefu kama hii sasa, takwimu za kuongezeka kwa milipuko ya magonjwa, jikuta pale sasa badala ya kwenda safarini, safari yako inakwama pale, unaishia hapo, na wengine wanatengeneza na familia pale.
Naishia hapo hapo. Madereva hai. Tuandikie maoni kupitia 0683 80 29 66, lakini pia endelea kutuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube wa EastAfricaRadio. Sisi tupo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi, na hiyo ilikuwa ni Lenzi.
Lenzi.
Haya, tukirudi itakuwa ni muda wa habari za biashara, lakini pia ngenga za siasa zitakuwepo.